TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tusiwe miongoni mwa watu ambao watakaa motoni alafu baadaye ndio waopolewe. Tusiwe miongoni mwao. Atujalie tuingie peponi moja kwa moja. Naam. Kwa hiyo tunakwenda sasa kingine kipengele kinasema shurutul qabuli al-amal, sharti ya kukubaliwa vitendo. Kuna vitendo ambavyo unatakiwa uvifanye ili matendo yako yakubaliwe, ili uombe dua ikubaliwe, lazima ufanye vitendo kadhaa ili dua yako ikubaliwe. Kuna mtu anafanya vitendo, mfano mtu ambaye anafanya vitendo kwa kujionesha, anafanya ibada kwa kujionesha, matendo yake yakubaliwi Sheikh. Sharti ya kukubaliwa matendo, shuruti zake zipo. Tukae tunasoma haya Waislamu. Mtu asiji tu msikitini anaswali, anajua tu tayari ni khalas nimemaliza. Hapana. Kuna sharti ya kukubaliwa ibada zako, matendo yako. Ni sharti zipi? Shurutu qabuli al-amal inda Allahi thalatha. Sharti za kukubaliwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Kwa kutaka wewe mja ukubaliwe matendo yako kwa Allah, lazima hizi sharti tatu uzitimize. Sikia sharti ya kwanza, al-imanu billahi wa tauhidu. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpwekesha. Kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha. Unamwamini Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha aje? Bimaana ukifanya ibada usichangi na kitu chochote. Ndio sharti ya kukubaliwa matendo. Ukifanya ibada zako usimchangi Allah na chochote kile. Kumwamini Allah kwa kumpwekesha katika ibada zake. Ukiomba dua, omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio naomba dua huku alafu kiunoni huko na kitu ambacho kile kitu unaitakidi kwamba ndiyo sababu ya chenyewe kukukinga na ajali barabarani. Kile kitu unachokivaa ukaitakidi kwamba bwana, hii ni sababu ya mimi nitapata riziki. Ukifanya hivyo Sheikh, matendo yako yakubaliwi Sheikh. Utafanya hiyo riziki yako wenyewe unaitaka utafanya, utaipata alhamdulillah, lakini kwa Allah sifu matendo yako hayakubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah katika Qur'ani kwa kuyathibitisha, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao walioamini, waliamini, walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini, hapana ile ya kuamini amini, kiupande upande, hapana, kishaka shaka, kuamini kweli kwamba hakuna Allah apase kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, Allah mmoja tu. Tukasema maana al-ilah maana yake nini? Al-ilah maana yake nini? Ambalo ili neno, ili jina linakuja, hii sifa inakuja katika shahada, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ilah maana yake nini?
Kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika umoja.
Na
Kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika umoja.
katika umoja. Nani mwingine? Kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika mmoja, kuitakidi kwamba hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja tu. Kwa nini tunasema hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja? Kwa nini? Nani atatukumbusha? Kwa nini tunasema hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mwenyewe tu? Kwa nini tunasema hivi? Kwa nini si ahli sunna wal jamaa tunasema hivi? Kwa nini? Nani atatukumbusha? Wale ambao tulifuata darasa, nani atatukumbusha? Na aha, kwa sababu kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, ibada hiyo ni batil.
Ndio maana sisi tunaitakidi kwamba hakuna mola, la ilaha illa Allah, kwa sababu kuna viumbe ambao wanaabudiwa. Je, hiyo ibada ambao wanaifanya ni sahihi? Sio sahihi. Ibada hiyo ni batil. Anasema wale ambao walioamini, ukweli wa kuamini, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, bila shaka hao watazawadiwa pepo ya Firdaus. Pepo ya Firdaus mnaifahamu ndugu zangu? Pepo ya Firdaus ataingia nani? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wewe ukiamini Sheikh, utakuwa na mtume bega kwa bega. Mara yalioje Sheikh, uko na Mtume Muhammad ndani ya pepo Sheikh, mnatafuna zenu kuku ndani ya pepo uko na mtume, mara yalioje. Kuipata pepo ni rahisi, lakini sasa juhudi Sheikh, tunataka tufanye juhudi. Hatuwezi tukapata pepo kwa kusinzia Sheikh. Tumetoa hapa mifano hususan generation zetu sisi vijana ambao ndo mashababu, damu zetu zinachemka, ndevu zinaanza kuchomoza, tuko kwenye mitihani mikubwa. Tumuombe Allah Sheikh. Sisi mashababu vijana tuko na mitihani mikubwa. Kuna wakati hata adhana inaweza ikatoka, unapita tu. Unapita Sheikh. Ujana Sheikh. Yaani ujana unakufanya unafanya mambo ya ajabu ajabu. Tumuombe Allah kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu sana. Hichi kipindi cha ujana ni kipindi kigumu sana. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, kisha uwe na msimamo. Uwe na msimamo huyo huyo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hata ukiumbishwa namna gani, we itakidi tu hivyo hivyo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika sharti za kukubaliwa matendo tumesema ni ngapi? Tatu. Jambo la pili, al-ikhlas, wa huwa al-amalu lillah min ghairi riya'in wala sum'a. Ikhlas. Ikhlas ni nini? Kila siku tunasikiaga neno ikhlas. Bana, ule fulani ana ikhlasi bana. Tunasikia hili neno kila siku linajikariri. Ule fulani, ule shehe fulani ana ikhlas. Bandi. Al-ikhlas ni kufanya matendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya matendo kwa ajili ya Allah, alafu katika matendo yale usifanye ria, usifanye kujionesha wala kutaka shuhura, kutaka umaarufu. Kuna mtu anafanya ibada anataka watu wamuone. Mtu anakuja kazini anawaambia watu, bwana, jana sikulala, jana usiku mzima nilishinda niko na swali qiyamul layl. Sheikh, haupati kitu, sheikh, umeshatangaza ibada yako. Unataka watu wakusifie kwamba we ni mtu unasimamaga usiku. Unaharibu matendo yako. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kutaka watu wakuone wala kukusifia. Kuna mtu anatoa sadaka ili watu wamsifie. Bwana fulani anatoaga sana. Anapoambiwa shida za msikiti atowi, lakini anapokuwa kwenye maharusi, subhanallah, au anapokuwa sehemu ya watu wengi, jamani tunataka milioni 5, nani atatoa? Unaona mtu anatoa kwa mbwembwe, anataka watu wamsifie, fulani anatoaga. Sheikh, ukifanya hivi unajiharibia matendo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka ufanye ibada isiyokuwa na kujionesha wala kutaka umaarufu. Fulani hivi ni hivi bwana, fulani ni hivi bwana. Hapana. Ukiwa mwenye tabia hizi, basi tambua kwamba hauingii katika hizi shuruti. Vitendo vyako vinakwenda na maji, habaa manthura, kama vumbi yenye kuruka. Liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, ili wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini yake.
Mkifanya jambo fanyeni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuitakasa dini yake, na sio kutaka watu wakuoneni wala wakusifieni. Hapana. Na ndio maana utazame hata dalili za wacha Mungu, hata masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisifiwa wanaanza kulia. Kuna mtu mwingine ukimsifia anaanza kucheka. Anaanza kucheka shekh, anapenda kile kitu. Lakini wacha Mungu shekh, ukiwasifia wanaanza kulia, kwa sababu kule kumsifia kunaweza kukampelekea kuhisi kuingiwa na kibri na kitu fulani ndani ya roho, ukajikuta matendo yako yamekwenda na maji. Jambo la tatu, almuwafaqatu lima jaa bihi rasul, kukubaliana na yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume. Sharti ya tatu ya mja ili akubaliwe matendo yake kwa Allah ni kukubaliana na yale ambayo Bwana Mtume aliyokuja nayo yote bila kubagua. Mtume akisema fugeni ndevu, nyote mnafuga ndevu. Kateni suruali, sote tunakata suruali bila kubagua shehe. Hakuna mtu unasikia sema ah bana, basi suna sio kukata tu suruali, suna ziko nyingi. Kama wewe unafanya hiyo suna ya kukata suruali na kanzu, na mimi nitafanya suna nyingine. Sheikh, kukubaliana na yote ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume bila kuyabagua. Katika sharti ya tatu ya kukubaliwa matendo yako kwa Allah, kama jinsi alivyothibitisha Allah yeye mwenyewe, wama atakumur rasulu fakhudhu, Suratul Hashr. Yale ambayo alikujieni nayo Mtume, yale ambayo alikuelimisheni nayo Mtume, alikufunzeni nayo Mtume, maadamu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakhudhu, yote yachukueni Sheikh, usibagui, yote yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo alikukatazeni Bwana Mtume yaacheni. Sababu yale ambayo Mtume alikukatazeni wewe ukikazania, wewe ukiendelea kudumu ndani yemo yale ambayo Mtume wa Allah kakukataza, basi matokeo yake utayaona Sheikh. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan, yule ambaye atakayetenda vitendo, laisa alayhi amruna, sikiliza, laisa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun, yule ambaye atakayetenda vitendo ambavyo si katika dini yetu, si katika Uislamu. Ukija na kitendo ambacho Uislamu haujakusomesha, basi matendo yako hayo unarudishiwa nayo Sheikh, mardudun alayka, matendo yako hayo, ibada yako hiyo unarejeshewa. Anakuja mtu anatetea maulidi, oh maulidi nini, uzazi wa Mtume ni shekhe, hayo yote utarudishiwa wewe mwenyewe, maadamu ni jambo alikuthibiti kwa Mtume, alikuthibiti kwa wanafunzi wa Mtume ambao ndio karne bora kuliko sisi. Vipi sisi itakuwa bora? Kwa hiyo chochote ambacho utakuja nacho akuanzisha Mtume wa Allah, jambo hilo utarudishiwa nalo shekhe, litarudi kwako. Naam.